Naelewa vizuri Waislamu? Tunaendelea. Hakuna mtu ambaye kwamba alhaqu yaduru ma'ahu haithuma dara, kwamba haki inazunguka naye popote azungukapo. Hakuna mtu huyo baada ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. La ma'a Abi Bakri, haizunguki haki pamoja na Abu Bakri, wala Umar, wala Umar ibn al-Khattab, wala Uthman, wala Uthman ibn Affan, wala Ali radhiyallahu ta'ala anhu, wala Ali. Kwamba amelikataa hilo kwa Ali, lakini mbona mmelinasibisha na Abu Bakr? Sisi tunasema hata Abu Bakr Siddiq anakosea, hata Umar al-Faruq anakosea, hata Uthman ibn Affan anakosea, hata Ali ibn Abi Talib anakosea. Isma ni kwa mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Na wao kwenye itikadi zao wanaitakidi kitu kinachoitwa al-isma. Al-isma maana yake maimamu 12 wamekingwa na makosa, hawakosei wala hawasahau, hawakosei wala hawasahau. Hii itikadi katika Ushia, na wanasema ni lazima imamu awe ni maasum, lazima. Maneno haya tuko nayo kwenye vitabu vyao, kwa maana haruhusiwi imamu kukosea abadan. Katika kukosea wakasema pia na kusahau hairuhusiwi. Nyinyi Waislamu mna kitabu chenu kinaitwa Sahih al-Bukhari. Nyinyi Waislamu mna kitabu chenu kinaitwa Sahih Muslim. Kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alisahau, badala ya kusali rakaa 4 za salatu al-asri akasali rakaa 2 za salatu al-asri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamaliza sala, akaonekana kama mtu ana ghadhabu hivi. Wakatoka wale wenye haraka msikitini. Wa fil qaumi Abu Bakr wa Umar fahaba an yukallimahu, kwenye walioswalishwa siku hiyo alikuwepo Abu Bakri, alikuwepo Umar, wakaogopa kumzungumzisha Mtume Muhammad. Sasa mwanzaje huyu? Mwanzaje? Mtume ana haiba alayhi salatu wassalam. Wa fil qaumi rajulun fi yadihi tul, na katika watu kuna bwana mmoja kwenye mikono yake kuna urefu wa kiumbile, ana mikono mirefu, anaitwa Dhul Yadaini, mwenye mikono miwili mirefu. Akamuuliza bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, anasita am kusirati salatu, umesahau au swala leo imepunguzwa? Yeye ndo Allah akamjalia ujasiri wa kumhoji Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia, lam ansa wa lam tuqsar, sikusahau wala haijapunguzwa. Riwaya nyingine nje ya Bukhari akamwambia, bal nasit, bali umesahau ya Rasulullah. Akawageukia alqaum, akama yaqulu Dhul Yadaini, hali ilivyo ni kama asemavyo Dhul Yadaini. Wakamwambia naam. Akasimama akaswali raka mbili, akatoa salamu, kisha akasujudu baada salam sajdatu sahwi. Alafu akasimama akamwambia, innama ana basharun mithlukum, mimi ni mtu kama nyinyi, ansa kama tansauna, nasahau kama mnavyosahau, nasahau kama mnavyosahau. Fa idha nasitu fadhakkiruni, nikisahau nikumbusheni. Anasahau kama watu wengine. Baba yetu Adam alayhi salatu wassalam katika pita pita akamuona mmoja katika watoto wake anang'aa mweupe, akauliza nani huyu? Akaambiwa huyu ni mtoto wako Daud, na huyu umri wake wa kuishi Daud tumemwandikia ataishi miaka 40.
Allah akamwandikia Daud ataishi miaka 40. Adam alayhi salam baba yetu akamwomba Allah, akamwambia muongezee 60 kutoka katika umri wangu mimi baba yake. Hali ikaendelea. Ilipofika siku ya kutolewa roho yake baba yetu Adam alayhi salam, anamwambia malakul maut, kwa nini umenifanyia haraka? Ambia hatuja kufanyia haraka sisi. Hapana, mbona ni haraka sana? Wewe hukumbuki umri wako wa miaka 60 uliutoa hiba kwa mwanao Daud? Fajahadat ummatuhu wa nasiya fanasiyat ummatuhu, akapinga Adam. Hali ya kupinga kwake ikaingia kwa watoto wake, na wakawa wanapinga pia. Akasahau Adam, kule kusahau kwake kukaingiza usahaulifu kwa watoto wake, na wao wakawa wanasahau. Kwa hiyo kuitakidi kwamba maimamu hawasahau, basi silsila yao hawa hairudi kwa Adam, inarejea kwa kiumbe kingine, sio Adam alayhi salam. Ndio maana wamesahau mitume na manabii, amesahau Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ila wamekubaliana ahlul ilm kwamba mitume hawasahau pale wanapofikisha risala, hapa hawasahau, wamekiwa kwamba kashushiwa wahai au fikisho kwa watu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu, kafika sahau, wa kunu ma'a sadiqin, kakumbuka hilo, hasahau kwenye kufikisha risala ya Allah, hawasahau kwenye kutekeleza ahkami za kisharia, swala na vingineo, wanasahau. Amesahau Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao wanaitakidi kwamba maimamu 12 wa Kishia hawasahau wala hawakosei. Kwenye Qur'ani hatujaona makosa ya manabii, hatujaona. Naam. Kwenye Qur'ani Allah tabarak wa taala anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afa Allahu anka, Allah amekusamehe. Lima adhinta lahum hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu wa ta'lama alkadhibin, kwa nini umewapa ruhusa hawa wakaacha kuhudhuria vita vya Tabuk? Kwa nini? Si ilikuwa usubiri kwanza mpaka ubainikiwe akina nani wa kweli akina nani waongo? Analaumiwa mtume na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yuatibu rasulahu. Kwenye Qur'ani Allah anamwambia ma kana linabiyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard, haiwi kwako kumiliki mateka, haiwi kwako. Ikawa analaumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa lile ambalo amefanya. Kadhalika Musa, rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li faghfara lahu innahu huwal ghafurur rahim. Inni dhalamtu nafsi faghfir li faghfara lahu innahu huwal ghafurur rahim. Yunus ibn Matta, wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Ameondoka kwa hasira kwa jamaa zake kwamba hawamsikii, hawamuelewi. Akaondoka kwa ghadhabu akidhani kwamba sisi hatutombana. Allah anasema fadhanna allan naqdir alayhi, badala yake akatoswa kwenye bahari, akamezwa na samaki, akaita akiwa kwenye viza vitatu: kiza cha bahari, kiza cha usiku, kiza cha tumbo la samaki. Fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Wanakosea kile wamekingwa na makosa makubwa, nasema ahlul ilm, na hayo ambao kwamba wanakosea hawaachiliwi juu yake, wanatubu papo hapo, wanaelekezwa, wanarejea katika usawa, na kwenye hilo kuna ibra kwa wafuasi wao. Mashia wanasema maimamu wao hawakosei kabisa wala hawasahau. Ndio maana utakuta riwaya Ali Anasema kwamba yeye ni bora zaidi. Wao wanasema kwamba Ali ni bora zaidi kiasi kwamba yeye ndiye aliyekuwa na Ibrahim alipotupa kwenye moto, na yeye ndiye aliyeujalia ule moto uwe ni baridi na salama kwa Ibrahim. Anasema wa kuntu ma'a Ibrahim fi an-nar, nilikuwa na Ibrahim katika ule moto, waja'altuhu bardan wa salaman ala Ibrahim. Nilikuwa na Nuh kwenye ile safina, mimi nilikuwa na Yusuf katika aljub, nikamwokoa kutoka kwenye kile kisima. Nilikuwa na nani na nani. Ali alikuwa na hawa wakiwaokoa. Maana Ali ni bora kuliko ulul azmi min ar-rusul. Kwa tunasema sisi haki haizunguki na yeyote baada ya mtume wa Allah. Kila siku mtume katika wafuasi wake anapatia na anakosea. Na dalili hii hapa ya Ali kwamba amekosea. Wa ma'lumun anna Ali radhiyallahu anhu, na ni jambo lenye kufahamika kwamba Ali kana yunazi'uhu ashabuhu wa atba'uhu fi masaila kathira, alikuwa akizozana na masahiba wake na watu wake na wafuasi wake kwenye mambo mengi wanakhalifiana. Wala yarji'una fiha ila qawli, na wala hawarejei kwenye kauli yake. Bal fiha masailu kathiratun, bali kuna masaili mengi. Wujida fiha nususun nabii, zimepatikana nasu za maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye masala hayo. Tuwafiqu qawla man naza'ahu la qawlahu, zinaafikiana na kauli za wale waliozozana na Ali. Nasi za Mtume zinaafikiana na maneno ya wale waliozozana na Ali, zinawaunga mkono wale, sio Ali. Miongoni mwa hizo almar'atu almutawaffa anha zawjuha, yule mwanamke ambaye amefiwa na mume wake ikiwa ni mjamzito. Ali bin Abi Talib fatwa yake kwa mwanamke aliyefiwa na mume wake akiwa mjamzito, bi annaha ta'taddu ab'ada al-ajalaini, kwamba atakaa eda ile ndefu. Ab'ada al-ajalaini, ya muda uliokuwa mrefu. Eda ziko mbili, kuna aqrab al-ajalaini na ab'ad al-ajalaini. Ab'ad al-ajalaini ni ile katika suratu Al-Baqara aya 234. Allah anasema walladhina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa 'ashra, wale watakaofishwa miongoni mwenu na wakawacha wake wakae eda kuzisubirisha nafsi zao miezi 4 na siku 10. Hii ndio fatwa ya Ali kwa mwanamke mjamzito aliyefiwa na mume wake. Tuelewana vizuri hapo. Ilhali Umar ibn al-Khattab na Abdullah ibn Mas'ud na wasiokuwa wao aftau, wao wametoa fatwa biannaha ta'taddu biwad'i al-hamli, kwamba eda yake itakwisha ile siku atakayojifungua. Kama mume wake amefariki na tumbo la miezi 8, maanake mwezi mmoja akajifungua, basi eda yake imekwisha. Amekufa juzi kajifungua leo, eda yake imekwisha. Hii ni aqrab al-ajalain, na hii ndio ambayo kwamba zimekuja dalili za kisunna zikiunga mkono kauli hii. Na kulikuwa na sahaba akiitwa Abu Sanabili katika waliosilimu kwenye Fathu Makka, Ibn Ba'kak, ametoa fatwa mithili ya fatwa ya Ali ibn Abi Talib ya aya 234 ya suratul Baqara. Alipokwenda huyu mama aliyepewa fatwa hii anaitwa Subai'a bintul Harith, akamwelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ameniambia Abu Sanabil kwamba eda yangu mimi ni miezi 4 na siku 10. Mtume akamwambia kadhaba Abu Sanabil, amekosea Abu Sanabil. Subai'a mwenyewe anahadithia kwamba yeye alikuwa chini ya mume wake akiitwa Saad ibn Khawla katika ukoo wa Bani Amir bin Lu'ay, na alikuwa ni miongoni mwa waliohudhuria Badri. Huyu mume wake akafariki katika hija ya maagano, fi hajjatil wadaa. Amefariki mume wake wa hiya hamil, ilhali ni mjamzito. Falam tanshab an wada'at hamlaha, hakukaa muda mrefu akajifungua baada ya kufariki mume wake. Anasema falamma ta'allat min nifasiha, alipotaharika kutokamana na damu yake ya ujusi, Watajammalat au tajammalat lilkhutabi, akajipamba akajiremba kwa ajili ya watu kutaka kumposa. Fadakhala alaiha Abu Sanabil ibn Ba'kak, akaingia Abu Sanabil ibn Ba'kak, ni mmoja katika Bani Abdiddari. Alipomuona kwenye mazingira yale akamwambia, mali araki tajammalti lilkhutabi, mbona nakuona umejipamba kwa ajili ya watu kukuposa? Turajina nikah, unatarajia kuolewa? Fa innaki wallahi ma anti binakih hatta tamurra alayki 4 ashhurin wa ashr, wallahi wewe si mwenye kuolewa mpaka upitiwe na miezi 4 na siku 10. Fatwa ya Abu Sanabil. Anasema Subai'a, falamma qala li dhalik, aliponiambia hayo, jamaatu alayya thiyabi, nikakusanya nguo zangu akavaa. Hina amsait, ulipofika wakati wa jioni, wa ataitu Rasulullah, na nikamwendea mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, fasaltuhu an dhalik, nikamuulizia suala hilo, faaftani, akanipa fatwa, akaniambia qad halalti hina wada'ti hamlik, hina wada'ti, umesha tahalali, umeshakuwa halali, umehalalikiwa pale uliposhusha kizito chako, kwa maana baada ya kujifungua. Wa amarani, na akaniamrisha bitazawuj in badali, suala la kuliendea ndoa nikiwa nimedhihirikiwa na hilo, nikitaka yani kufunga ndoa basi ni halali ni kufunga ndoa. Na akaniambia amekosea Abu Sanabil. Kwa maana lau angeambiwa na Ali hii ndio fatwa yake, mtume angesemaje? Amekosea Ali, amekosea Ali. Kama alivyokuja dada yake Ali Ummu Hani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, umemsikia mtoto wa ami yako ananiambia kadha wa kadha wa kadha wa kadha juu ya mwanamke ambaye nimempa hifadhi, ni mshirikina kutoka Makka, nimempa hifadhi. Akasema atamuua. Mtume akasema kadhaba Ali, amekosea Ali. Kwa hiyo Ali anakosea au hakosei jamani? Naam, anakosea. Haki iko na Ali popote atakapokuwa. La, yeye ni mtu katika Bani Adam, si mtume, si nabii. Anapatia kama wanavyopatia wengine na anapatwa na makosa kama wanavyopatwa na makosa watu wengine. Kwa hiyo Ali bin Abi Talib hana isma, si yeye wala si mtoto wake Hasan wala si mtoto wake Hussein wala si mtoto wake au mjukuu wake Ali ibn al-Hussein Zain al-Abidin, wala si mtoto wake huyu ambaye ni Muhammad Baqir, wala si mtoto wake huyu ambaye ni Jaafar as-Sadiq, wala mtoto wake Musa al-Kadhim na wengineo mpaka kufika 12. Hii hoja hii ambayo wanaitumia haipo sawa. Na neno maula limekuja katika maana nyingi katika lugha ya Kiarabu, maana zaidi kushirikiana. Katika maana zake mtumwa anaitwa maula, mtumwa naye pia anaitwa nani? Maula. Kadhalika aliyemwacha huru mtumwa pia anaitwa maula. Wanasema ya maulai, ni mtumwa anamwambia sayyidi wake ya maulai, ewe maula wangu uliyeniacha huru. Lakini kadhalika maula, mtoto wa ammi, ibnul am, anaitwa maula katika lugha ya Kiarabu. Lakini kadhalika an-nasir, mwenye kunusuru, anaitwa al-maula. Kadhalika maula anaitwa al-aula, mwenye haki zaidi anaitwa al-aula, kwa maana al-maula. Kwa hiyo bado ni neno ambalo kwamba linahitaji maelekezo. Ingelikuwa linatumika hili neno kwa ajili ya kumpa nafasi ya uongozi Ali, mtume asingeliacha hivi hili neno, angelibainisha kwa uwazi kama alivyobainisha katika mambo mengine ya kisheria. Hizi ni baadhi ya nukuu na baadhi ya hujaj ambazo wanazizungumza ahlul ilm. Nyingine hizi tutaziacha kwa sababu ya wakati, tumeambiwa mpaka saa 2:15 tuwe tumesha swali. Na kwa fursa hii tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika yale ambayo kwamba ndani yake kuna manufaa yetu na maslahi yetu fi dunia wal akhirah, au hifadhi Waislamu kutokamana na mbinu chafu za maadui wa Allah, wafuasi wa Abdullah bin Saba al-Yahudi. Ushia ni Uyahudi kwa sababu mfuasi ni mwanzilishi wake ni Myahudi aliyetokea Yemen. Na historia ya mwanzilishi wa Ushia, pote la Ushia, anaitwa Abdullah ibn Saba al-Yahudi ibn Sauda, mtoto wa mwanamke mweusi Yahudi wa Yemen. Aliingia Madina Akasilimu zuran wa buhutana. Walipoona Uislamu unachanja mbuga, unazagaa na unaenea, wakawa wameushindwa kupambana nao kwa nje. Mayahudi wakaona waingie ndani wapambane na Uislamu wakiwa ndani, wakakituma kirusi hiki Abdullah ibn Saba al-Yahudi ibn Sauda, na huyu ndiye mwanzilishi wa Ushia kwa maneno ya Mashia wenyewe kwenye vitabu vyao. Wako Mashia wanamkubali kwamba huyu ndiye mwanzilishi wa Ushia, akiwemo Ni'matullah al-Jazairi na wengine, kwamba huyu ndiye mwanzilishi wa Ushia. Asili yake nani? Asili yake ni Yahudi, katika Mayahudi wa wapi? Wa Yemen, katika Mayahudi wa Yemen waliokwenda Madina zama za Uthman, akasababisha fitna kubwa kabisa mpaka ikafika maktal ya kuuawa Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Na huyu huyu ndiye aliyekuja kudai uungu wa Ali bin Abi Talib, kwamba Ali ni Mungu. Huyu huyu Abdullah ibn Saba al-Yahudi sema, ya Ali anta huwa, Ali wewe ndiye yeye, anta huwa. Akamuuliza huwa man? Sema anta huwa Allah, wewe ndiye Allah. Huyu ndio mwanzilishi wa pote la Ushia Uislamu. Akasema maneno yake mashuhuri Ali bin Abi Talib, falamma raaitu al-amra amra munkara ajjajtu nari wa da'awtu Qambara, nilipoona jambo limeshakuwa baya nikaukoka moto wangu kwenye mahandaki, alafu nikamuita Qambar. Qambar ni mtumishi wake, kwamba nitumbukizie kwenye huu moto mmoja baada ya mwingine, katika wale wanaoitakidi kwamba mimi ni Mungu, wachome wafe kwenye mahandaki. Akayafanya hayo Ali bin Abi Talib. Habari hii ikamfikia Abdullah bin Abbas kwamba Ali kawachoma watu, akasema lau ningelikuwepo ningemzuia Ali bin Abi Talib. Kwa nini? Kwa sababu nimemsikia Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akisema la yu'adhibu bin-nari illa rabbun nari, ana ruhusa yoyote kuadhibu kiumbe kwa moto isipokuwa Mola aliyeumba moto peke yake. Yaani kama kuwaua bora tu angewaua, lakini sio kuwaua kwa kuwachoma moto. Hilo jambo amelikataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hawa Mashia asli yao, babu yao, jadduhum al-a'la ni Abdullah bin Sabai al-Yahudi ibn Sauda kutoka Yemen. Walhamdulillahi rabbil